Omba ulinzi juu ya familia. Sema amen. Sema amen. Usiruhusu shetani akaendeleza vitu. Namalizia kwa kusema usiruhusu shetani akaendelea kufanya kazi maishani mwako. Mstopishe mazoea aliyoyaendesha miaka 2000 kwenye ukoo wako yameisha. Kaokoke tu, wanakufaka kwa ulimi kutoka nje, wewe utakufa mstaarabu. Kwa sababu utamwambia shetani sifi kama walivyokufa wengine. Haleluya. Lakini mimi nitazikwa kifalme. Biblia inasema ni laana mtu kufa akakosa maziko mazuri. Mshasoma andiko kwenye Biblia? Mhubiri ngapi? Ha? Ha? Anasema hivi, ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu kukosa mazishi mazuri. Hata kuzikwa vizuri, kumbe hata wanaokugaga wazikwe vizuri kanisani ni sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu anakufa anazikwa kama alipunda. Alafu mtu anaanza kusema hey, ameenda mjeba. Anasema mjeda. Mjuba. Mjuba ameenda mjuba. Oya. Tumiminie na pombe alikuwa anaipenda. Kukosa maziko ya heshima kibiblia ni laana.
Amen.
Kaa kuja kanisani tukuhubirie ukiwa umekufa.
Yes.
Tuambie watu pangeni foleni mumwage. Sikilize vizuri hapa. Ni sehemu ya ulinzi. Kama atatokea mtu kwenye familia anamtegemea Bwana.
Amina.
Kuna aina ya familia ambazo aidha zimejaa uchawi. Haleluya.
Amen.
Zimejaa uchawi na matambiko mbalimbali.
Yes.
Na ule uchawi umeathiri ile familia kwa muda nini? Mrefu. Lakini sikiliza, jina la Bwana libarikiwe sana. Akiinuka mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, ile familia inaanza kupata ulinzi wa kimungu. Maana huyu mwanamke na mwanaume atasimama aseme kwa jina la Yesu Kristo hai, kila pepo anayetesa familia, kila mizigo anayotesa familia, waanze kuachia katika jina la Yesu. Kitendo cha mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kusimama kwenye nafasi yake akiombea familia ili ainuliwe mtu anayemtegemea Bwana, ni ulinzi tosha wa familia kuinuka. Omba Mungu ainue watu wanaomcha yeye, wanaomtumaini yeye. Neno kutumaini kwa lugha nyingine ya Biblia, wanaomwamini yeye. Sema amen. Omba wakiinuka watu kama hao kwenye familia yako, ulinzi wa Bwana unaanza kutokea. Ombea watoto wako, hata kama wako mbali, mwambie Bwana, inua mioyo ya kukutegemea, inua mioyo ya imani ndani yao. Watoto wangu wasiabudu miungu mingine, bali wakuabudu wewe Mungu uliye hai. Kitendo hicho kitaleta ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako. Sisikii mtu anayesema amen. Maana Biblia inasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Kama kuna mwenye haki mmoja atainuka kwa maombi yako, ulinzi na macho ya Bwana yako juu ya watu wako. Haleluya, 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 haleluya. Jambo la pili, tunapataje ulinzi wa Bwana? Nimekwambia somo langu likusudiwa kwa fupi. Kwa tamko, kwa tamko tunalinda familia zetu kwa tamko. Tamko, sema tamko. Haleluya. Tunalinda familia zetu kwa njia ya tamko. Biblia inasema kwa moyo tunaamini, kwa kinywa tunakiri, tunapata wokovu. Maana yake unaweza kuilinda familia yako kwa matamko ya ukiri wa kinywa chako. Yale matamko ya ukiri wa kinywa chako juu ya familia yako yaweza kuwa ulinzi wa Mungu kwa familia. Kwa sababu Mungu ametufundisha kwamba huwa tunapokea kile tunachokiri kwa kinywa, huwa tunapokea kile tunachoamini.
Tunachosema. Huwa tunapokea kile tunachozungumza. Huwa tunashiba mazao ya midomo yetu. Huwa tunashiba mazao ya matamko yetu. Tunapokea kile tunachosema. Maisha yako yamejazwa maneno ya kinywa chako. Kama nitakiri uzima juu ya familia yangu, nitakiri amani juu ya familia yangu, nitakiri uponyaji juu ya familia yangu. Hata kuna mtu